We only had a single oven, one manual slicer, a mixer machine, and one delivery truck. We had very few delivery points and only one depot. To date, Royal Swiss has grown immensely in production and marketing. Currently, we own 30 trucks, 8 ovens, 4 slicers, 5 mixer machines. This, by all means, is growth. Royal Swiss Bakery has 11 varieties of bread. With our dynamic varieties, our core value is to please our clientele and bake breads according to their desire. Here at Royal Swiss, all safety precautions are considered during production, packaging, and transportation of the Royal Swiss bread. Royal Swiss Bread, always soft and fresh.
Ukiona, sema. Ukisikia, sema. Ukishuku, sema. Ripoti tatizo lolote la usalama kupitia SMS 988. Namba yako haitaonekana. Ujumbe huu hautakugharimu chochote. Weka akaunti yako na mtaa ambapo uhalifu unatendeka. Mulika uhalifu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa.
Nasaha kwa Umma, brought to you by Royal Swiss Bakery Limited.
Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana sana tena katika Nasaha kwa Umma Show katika siku hii ya leo ambao kwamba, mpendwa mtazamaji, tunakuwa tunazungumzia ujana ni moshi. Kumbuka mpendwa mtazamaji, mada ya siku ya leo itakuwa ni healthy mind and bodies, yani afya ya akili na mwili, ama mwili wenye afya na akili yenye afya, ndio mada yetu ya siku ya leo mpendwa mtazamaji. Na kuzungumzia mada kama hii, mpendwa mtazamaji, tumekuletea mgeni mashuhuri, dada Miss Faith Nashipae. Karibu sana dada Faith Nashipae. Yeye ataweza kutuzungumzia masala haya yote, na vile vile atakuwa anazungumzia pia masala ya International Men's Day ambayo itakuwa tarehe 19 Novemba mwaka huu wa 2020. Na vile vile kama kawaida katika show kama hii tuko na Mr. Kiarie Mwangi.
Good morning, viewers.
Good morning. Mr. Kiarie Mwangi, mpendwa mtazamaji, ni CEO wa Fariji ambao kwamba inazungumzia sana mambo ya ideology na mambo mengine, na vile vile Mr. Kiarie Mwangi yuko katika ideological pillar ya CAP ambao kwamba saa hizi training inaendelea hapa jijini Nairobi kuweza kuzungumzia vipi tutaondosha extremism katika nchi yetu. Watazamaji, tunaingia moja kwa moja katika magazeti, na katika magazeti tutaanza na gazeti la Taifa Leo ambapo mtazamaji tunaona BBI, Raila amzimia Ruto sherehe. Unaambiwa kinara wa ODM Bwana Raila Odinga amepuuzilia mbali viongozi waliokuwa na matumaini kwamba ripoti ya mpango wa maridhiano BBI ingefanyiwa marekebisho kabla kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Mnamo Jumatatu, naibu rais William Ruto na wafuasi wake ambao wanataka ripoti hiyo ifanyiwe marekebisho walielezea furaha yao, ambapo ilikuwa imesemekana rais alikuwa amesema kutafunguliwa mlango kidogo kufanya marekebisho. Na katika picha hii mtazamaji, unamwona naibu rais William Ruto akihutubia wafuasi wake. Kwenye picha hii ya awali, Bwana Odinga amepuuza wito wake wa kufanyia BBI mabadiliko. Na habari za hapa Nairobi, unaona kwa kuwa Sonko Badi warushiana tope kuhusu taka mitaani. Uhasama kati ya gavana wa Nairobi Mike Sonko na mkurugenzi wa idara ya huduma ya jiji la Nairobi NMS Meja Jemedari Muhammad Badi unaendelea kuchacha, huku wawili hao Wakilaumiana kuhusu utupaji wa taka katika mitaa ya jiji. Kuanzia Jumapili, wawili hao wamekuwa wakirushiana maneno baada ya Bwana Sonko kushambulia NMS kwa kushindwa kuokota taka. Lakini katika picha kama hii, mpendwa mtazamaji, unamuona rais azindua reli ya kisasa na ni mwanzo mpya. Unaambiwa Rais Uhuru Kenyatta aanzisha gari la moshi jipya la kutumia diesel katika kituo cha reli jijini Nairobi jana. Maelfu ya wasafiri sasa watapata afueni na kuepuka misongamano ya magari barabarani. Hata hivyo, wasafiri wasio na barakoa hawataruhusiwa kuabiri gari hilo. Mpendwa mtazamaji, vaa barakoa ukienda pale. Jana rais akifungua hiyo reli ilikuwa ni balaa, ilikuwa Nairobi hakupitiki, mtazamaji. Nairobi ilikuwa hakupitiki. Na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wanasema itakuwa ni uzuri lau rais ataanza kutumia helikopta kwenda mahali kama huko. Anatumia helikopta, anatoka State House, anaingia kwa mahali na helikopta, anarudi na helikopta. Itakuwa ni rahisi kwa sababu ya kuondosha misongamano hapa jijini Nairobi. Na Msambweni, mgombeaji huru ajiondoa na kuunga Boga. Na corona, waliokaidi kanuni wakosa kufika mahakamani. Balaa. Mtazamaji, fuata sana sheria na kanuni za corona. Usipofanya hivyo utashikwa, kama nilivyoona watu juzi Jumapili na Jumamosi wakishikwa usiku. Kwa hivyo mtazamaji, jichunge sana. Tutoka gazeti hili tunaingia katika gazeti la The Daily Nation, ambapo in the Daily Nation, dear viewers, we have BBI, Uhuru and Raila cornered, ultimatum. Governors and county assemblies, which are set to play a key role in the success of the referendum bill, have put out their wish list, but with a rider. Meet our demands or else. Read the story on page 4 to understand "or else" as the words go. Then, actually, a video of Magoha bullying junior sparks outrage. Education Cabinet Secretary George Magoha is on the spot after a video clip showing him insulting and publicly humiliating a senior education official in Uasin Gishu County went viral. An outraged public, a teachers' union and the Senate have demanded an apology from the CS, with some calling for his resignation or sacking by the president over what they term arrogance. See the story on page 12. And commuter train sets off. We can see on page 8, President Kenyatta center with Transport CS James Macharia left, Nairobi Metropolitan Services boss Mohammed Badi and Kenya Railways MD Philip Mainga at the Nairobi Central Railway Station moments before he commissioned the new Nairobi commuter train. I think we AL Huda crew will be visiting the train actually and try to use the train to go to whichever destination it will be there. So actually I, Matolo, Alex, Ramadhan and Esther Mwendwa will be going there to sample and see what's going on there and bring you stories from AL HUDA_TV here. From this newspaper, dear viewers, we go to the Standard. And in the Standard, dear viewers, we have season of blackmail, BBI madhouse, confusion and doublespeak aplenty as politicians scramble for positions and influence in the handshake report. Elected leaders make outrageous demands to support reforms with little dividend for Mwananchi on the menu, pages 4 and 5. Actually, we can sample what Deputy President William Ruto said and actually what ODM leader Raila Odinga said also. Recommendations by governors to better the workings on devolution, which has decentralized power, resources and growth centers, deserve attention. We must resist the temptation to build walls to shut out better ideas. That is what Deputy President William Ruto said. But when you look at what Raila said, he said it is basically done and there is little likelihood that new ideas will be pushed into it. However, there are groups that feel their views were not captured in the manner they were presented during collection of views, and those are the corrections we are promising to make. What governors want? One, they want all monies held by parastatals that perform devolved functions to be transferred to counties. Two, IEBC functions to evolve so that elections are managed at county level. Three, not to be forced to appoint women as running mates. Four, posts of deputy ministers to be introduced and appointed from parliament. Five, not to be held criminally responsible for IOS wastage of county resources. And actually, one of the things which all newspapers have focused on is the railway. We are told all aboard. President Uhuru Kenyatta Transport CS James Macharia, Kenya Railways MD Philip Mainga, and Nairobi Senator Johnson Sakaja at the Central Railway Station moments before the President commissioned the new commuter rail service yesterday. Also present was Nairobi Metropolitan Services boss Mohamed Badi. Actually, this story is very key because now the president believes that this is one of the key agendas actually which he had on decongesting and also Major Badi decongesting Nairobi. These are some of the stories actually which we'll be discussing here with my guests. Also, thank you so much, viewers, for being with us, and also thank you so much our guests for coming. Tutakuja kwenu nyi wawili ili tupate kuzungumzia masala ya rais kuzindua hii reli, kwa sababu gazeti zote zimeliangazia hili jambo na ni jambo kubwa ambalo kwamba rais aliweza kufanya jana. Tungependa tu mmoja wenu apate kutupatia maono yake katika huku kufunguliwa kwa reli kuna faida gani kwa mwananchi na mwananchi naye anafaa afanye nini?
Kwanza kabisa, asante sana kwa rais, maanake one, itapunguza traffic. Traffic Nairobi, wageni wanasemanga hakuna pali ngumu kutembelea kama Nairobi, ni traffic. Jambo la pili pia tunaona ni employment. Labda wale sasa wale ushers, wale conductors, kutakuwa na a bit of employment. Na tatu na la muhimu zaidi ni at least kukuza uchumi. Kukuza uchumi ni itarahisisha mtu kutoka eneo moja hadi lingine. Asante.
Naam. Shukran sana kwa dada Nashipai. Nafikiri ingekuwa ni vizuri nawe kama utazungumzia jambo la Sonko na Badi. Unajua, Sonko na Badi wamekuwa wakirushiana matope kidogo, na kuna baadhi ya mambo Meja General Badi ameyafanya ambayo yanaonekana na macho tangu ashike usukani Meja General Badi. Unaona ni siku chache sana na Meja Jemedari huyu Mohamed Badi, unakuta kwa mfano Nairobi ameweza kutengeza streets. Kwa mfano, sisi lecturers wa University of Nairobi tuwashukuru sana. Kwanza mimi ofisini yangu nikishuka tu huwa napanda ile bridge, alafu kama ni saa 7 labda nataka kunyosha mguu, natembea bila wasiwasi, sababu ametengeza barabara ya kutembea kutoka pale Central Police pale, ukishuka ile katika ile flyover unaenda moja kwa moja mpaka karibu ya City Hall, mguu hausumbuliwi magari, hata kama jam namna gani, kuna footpath pale. Kwa hivyo utakuta maprofesa wengi tunapiga round pale. Si hiyo utadharau, lakini amesaidia sana kwetu sisi. Tunao kiwanja University of Nairobi kutembea, lakini saa ingine tunataka kutembea tukiona watu kidogo. Na unajua wengine pia. Kwa hivyo tungependa tu ulizungumzie jambo kama hili, dada Nashipai, na labda utatoa mwelekezo pia na nasaha kwa Sonko na Badi kuhusu kurushiana maneno. Na utakuta mara nyingi sana si Badi anayoanza. Utakuta Badi wanaripoti what he has done. Kisha baadaye wewe upata maneno. Sasa akinyamaza, na Badi mtu wa kunyamaza sana, ni rafiki yangu twamjua. Yeye mtu hazungumzi sana Badi. Kabisa, hata tukikaa naye sisi, Dr. Hassan, mambo vipi, naambia tuko sawa. Ni aje? Yani hana maneno yeye. Akishamaliza amemaliza. Yeye ni mtu wa kufanya kazi. Hebu wapatie nasaha hawa viongozi na viongozi wengine Kenya, kwa sababu sasa vijana wana hii ndio kazi, wanarushiana matope saa zote.
Kwanza niseme ukienda kukaa na Dr. Badi na General Badi, tafadhali mwambie tunamshukuru sana.
Asante.
Hasa kwetu sisi wamama wa Nairobi hatupatani na maji matope kwenye streets wakati tunatembea.
Naam.
Na pia tuko na space yetu. Kitambo ilikuwa unarushiwa maji, unapatana na matope kwa njia. So ametusaidia sana.
Asante.
Pia usafi wa Nairobi umekuwa enhanced. Ha? Na kitambo ulikuwa unatembea karibu na inaitwaje? Marikiti. Marikiti ilikuwa yanuka kabisa. But now that Badi amekuja na ametusaidia na amefanya ile kazi kidogo yenye amefanya kwa huo muda mfupi ambao amekuwa hapo, tunashukuru sana. Na ameleta a lot of order kwa Nairobi County. Nikiangazia jambo la wao wawili kurushiana maneno, Badi na Governor Sonko. Tuseme it is normal. Ni Sonko ako na normal reaction. Kwa sababu Sonko akiingia Nairobi, sera zake zilikuwa nitaosha Nairobi, nitafanya Nairobi kuwe a city in the sun, wajua?
Aliwaambia watu wa bodaboda atawatengezea shade Nairobi yote. Nilikuwa kwa hizo campaign na
Na hawkers pia walikuwa wapate market yao.
Naam.
Eh? Lakini sasa mambo mengine kweli, hata kama mtu anaeneza sera zake wakati wa campaign, mambo mengine ni vizuri mtu akuwe anaangalia kutoka, anaangazia sera zake from the end point kabla azungumzie akiwa anafanya campaign. So mimi naona Sonko anafanya kazi yake because he's a political leader. Much as county government imepeanwa, he's still the county governor of Nairobi, na bado yeye ni politician wa Nairobi. So he's doing the political bit of it.
Okay.
Na naona ile kazi yenye yeye alisema inafanywa na mwingine.
Mwingine ndio.
Kwa hivyo, lakini kwa vijana wetu, ama kwa wale watu, kwa sababu umeniuliza ni jambo gani la nasaha tunaweza zungumzia, ni vizuri viongozi wakae pamoja, wazungumze, waambiane tutafanya kazi vipi pamoja.
Naam.
Yeah.
Unajua katika hii gazeti, ukurasa wa pili, unaona katika Facebook ya Bwana Sonko jana, alisema super governor wa Nairobi, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi Uhuru Muigai Kenyatta na Saddam Hussein. Mazungumzo yako kwa Facebook na yako kwa gazeti, mtazamaji, usije ukaona labda ni mimi nayaleta, la, yako ndani ya gazeti, yalikuwa kwenye Facebook ya Bwana Sonko. Amuita Major General Badi Saddam Hussein, amuita Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuwa yeye ndiye super governor wa Nairobi. Unaona, amemtoa rais wetu Uhuru Kenyatta kutoka kwenye urais, akamtupa kwenye ugavana. Anasema kwa kuwa wanafanya kazi ya ziada Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini. Endeleeni na kazi bomba, Bwana Sonko alikejeli kwenye ujumbe aliochapisha katika Facebook. Hata hivyo, ofisi ya Meja Jemedari Badi imemlaumu kwa kulipa watu kuhujumu utendakazi wa NMS kwa kumwaga milima ya taka jijini. Kwa hivyo, ndio mambo ambayo kwamba yako kwa sasa, mpendwa mtazamaji. Lakini nafikiri hayo ni mambo ambayo kwamba yataweza kujadiliwa, na unajua, kitu ambacho kwamba huwa tunasema, usije ukacheza na serikali. Na mtu yote ambaye kwamba hajui Rais Uhuru Kenyatta ni rais wa nchi ya Kenya, huwa ana makosa kidogo. Unajua, ni serikali ile. Akisema tu, mambo itakuwa mengine, lakini bila shaka hayo ni mambo kwamba tunawaachia Rais Uhuru Muigai Kenyatta na vile vile governor wa Nairobi na Major General Badi. Lakini Major General Badi, salamu zikufikie kutoka hapa kwa dada Nashipae na wamama wengi ambao kwamba wanakushukuru. Nami vile vile nakuletea shukrani ambazo kwamba zatoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi na vile vile baadhi ya watu Chuo Kikuu cha Nairobi ambao tunapiga round pale, tukichoka kuzunguka pale university tunapiga pale. Tunakuja sasa katika masala ya hiyo video ya Magoha naye. Nafikiri itakuwa ni jambo la maana pia tulijadili kwa uchache pia. Unaona imechukuliwa na ni video ambayo kwamba iko very viral, sijui kama nyinyi mmeiona, na nafikiri itakuwa ni jambo la maana tupate kutoa nasaha kidogo kwa wakuu, mkuu yoyote, si Magoha peke yake, mkuu yoyote. Unajua kuna baadhi ya watu wakishaingia mahali akipata cheo, yani yeye huwa amesahau anafanya nini, anaona kazi yake yeye ni kutoa amri. Yani yeye ni amri tu, hakuna siku atapewa amri. Na ndio unaona hii ilileta shida sana kwa wengi wanaume. Ilipokuja COVID-19 walienda nyumbani, saa zote ni amri, mama fanya hii, fanya hii, mpaka wakapigana, wamama wanapiga wamama baba, kwa sababu sasa alizoea kutoa amri, yeye hakuzoea kuambiwa. Kwa hivyo itakuwa ni uzuri leo tutazungumzia mambo hayo tupate kusonga mbele.
Mimi naonelea Bwana Magoha, Profesa Magoha alifanya makosa. Manake ukiwa kiongozi ni vizuri ukuwe mpole kwa kuzungumza, kuwa very fast kupata maneno, kupata habari, lakini ikifika ni kurespond, ukuwe mpole kwa kurespond kwa jambo lolote lile. Jambo lingine, Magoha sio kijana barubaru. Ni mtu ambaye tunaweza sema ni senior citizen, si ndio? Amefika 60 and above, eh? So au expect ya kwamba mtu ambaye ni wa umri wa makamu kama yeye kukuwa anazungumzia mtu hivyo, Unless kuna jambo ambalo limekuwa likimsumbua yeye mwenyewe. Unajua tunazungumzia pia maneno ya mwanaume na mental health, eh? Ama afya yake ya kiakili. Na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi hii na COVID na wazazi na watoto, tumekuwa na mambo mengi sana, na especially hizi a lot of directives kutoka kwa Ministry of Health. So unaweza pata pia yeye ako na stress yake. So alipompata ule bwana pale Uasin Gishu, akawa ni opportunity yake ya ama hata hakuelewa ikitoka tu, stress tu ilitoka, akaona tu amwage vent hapo.
Hapa unazungumzia men and stress.
Yes.
Tuzungumzie pia women and stress. Unakuta dada Nashipai, wanawake sijui nini kimeanza kuwapata pia. Wamekuwa pia nao wanaua. Ukienda katika page 2 ya The Daily Nation, woman accused of killing lover after domestic tiff. Unaona kuna mwanamke wa miaka 21 kule Nakuru, kwa jina la Miss Branswen Mushiri, alimchoma kisu mume wake Mr. John Mwangi katika nyumba yao hapo Bismarck Estate Oktoba. Na huyu mwanamke amepelekwa kotini na amepewa bond ya 800,000 ni Justice Hillary Chemtei. Sasa kitu ambacho kwamba tungependa kuuliza dada Nashipai, na uzungumze na wanawake na wanaume wote kwa jumla, nini kinatokea kwenye majumba saa hizi? Watu wanauana, na hii trend ya kuuana ikiendelea inakuwa mbaya sana, ni kana kwamba inakuwa saa ya shetani anazunguka tena.
Tuko na shida kubwa sana kwa sababu jambo ambalo hatujafundishwa na system yetu ya malezi ama ya education ni stress management. Hatujafunzwa vile communication, stress management, hizo ni baadhi ya mambo, hayo ni baadhi ya mambo ambayo hatujafunzwa ama hayako kwa syllabus yetu, hayako kwa vile wazazi wanafundisha watoto. Na unapata msichana kama ule labda alilelewa katika boma yenye mama walikuwa wanazozana na babake. So yeye solution yake ilikuwa labda ni kumuua. Ama unapata huu msichana pia, huu mama mwenye anaambiwa ameua, her background, kuna mambo ambayo yalifanyika akiwa mtoto. So akiona kitu ambayo iko na semblance ya jambo lile, na yeye ana fight back. In the process of kufight back, hakujua ya kwamba hata kisu imechukuliwa na amedunga mwenzake. That can be a case. Lakini pia ni vizuri watu wakikua, kama unajua uko na jambo ambalo limekusumbua kwa roho yako, kaa chini, zungumza, tafuta mshauri, zungumza, toa mambo kwa roho yako. Usimbebe mwenzako, alafu kesho ukuje umdunge kisu, alafu mwanze kutafuta bond. Na niangazie maneno ya bond na wanawake. Tuko na jamaa mmoja ambaye alichomwa na mke, na miaka 7 down the line, the ex-wife bado ako free. Kesi haijai amuliwa, na now we are seeing another bond that is coming in ya mwanamke ambaye hakika ameua, alafu anapewa bond aende akae nje. Ingekuwa ni mwanaume, angekuwa nje?
Naam.
Angepewa bond?
Naam. Shukran sana mpendwa mtazamaji, na vile vile, ili nipate kuwafurahisha baadhi ya marafiki kabla tujaenda katika mapumziko, ikiwa wewe ni watu ambao kwamba unapenda train, basi ujue itakuwa inaondoka saa 12 na dakika 35 kuelekea kule kwenye SGR na inafika kule 7:30. Na ikiwa wewe unatoka, unataka kwenda Syokimau, ujue itakuwa inaondoka saa 12 unusu na inafika Syokimau saa 1 na robo. Na ikiwa unaenda Ruiru, kwa hivyo itakuwa inaondoka saa 12 na dakika 10, ikifika ni saa 1 na dakika 45, na Embakasi ni saa 1 na dakika 5, ikifika ni saa 1 na dakika 55. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, unafaa ujue. Na kwa sasa treni ambayo kama zinafanya ni ile ya Imara Daima, Syokimau route, na ikiwa ni Nairobi, utaweza kwenda Githurai, Mwiki, Kahawa, Ruiru, hiyo route, na Nairobi pia kuna Embakasi route, na Nairobi kuna kuelekea Kibera na kule Kikuyu route. Na tutoa nasaha sana, msing'oe reli mahala popote, mpendwa mtazamaji, kwa sababu hii reli inatusaidia sisi sote. Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi. Katika mapumziko kama haya, tuwakumbusha tu katika live katika Facebook ya AL HUDA TV, na vile vile Twitter @AlHudaTV, na vile vile Facebook ya Hassan Omari, na Facebook page ya Dr. Hassan Kinyua Omari, na Twitter @OmarKinyua, na Instagram hassan.kinyua. Tuende mapumziko, tukirudi tutakuwa tunazungumzia healthy mind and healthy bodies. Usibanduke.
Royal Swiss Bakery was started in 2018. This is a true journey of growth, patience, and resilience. When we started, we only had a single oven, one manual slicer, a mixer machine, and one delivery truck. We had very few delivery points and only one depot. To date, Royal Swiss has grown immensely in production and marketing. Currently, we own 30 trucks, eight ovens, four slicers, five mixer machines. This, by all means, is growth. Royal Swiss Bakery has 11 varieties of bread. With our dynamic varieties, our core value is to please our clientele and bake breads according to their desire. Here at Royal Swiss, all safety precautions are considered during production, packaging, and transportation of the Royal Swiss bread. Royal Swiss bread, always soft and fresh.
Ukiona, sema. Ukisikia, sema. Ukishuku, sema. Ripoti tatizo lolote la usalama kupitia SMS 988. Namba yako haitaonekana. Ujumbe huu hautakugharimu chochote. Weka akaunti yako na mtaa ambapo uhalifu unatendeka. Mulika uhalifu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa.
Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana sana katika Nasaha kwa Umma Show kwenye runinga yako AL HUDA_TV. Watazamaji wapendwa, tumemaliza awamu ya magazeti, sasa tunaingia katika awamu ya mazungumzo kuhusu healthy mind and bodies, yani mwili wenye afya na akili yenye afya. Pamoja nawe katika studio, mpendwa mtazamaji, si mwingine bali ndugu yako Dr. Hassan Kinyomari ambaye ndio host wako wa Nasaha kwa Umma Show, na nimekuja na wageni wawili ambao kwamba mmoja ni Miss Faith Nashipai ambaye yeye ni Executive Director wa Thriving Families Kenya, na vile vile Mr. Kiarie Mwangi ambaye huyu ni CEO wa Fariji. Na hawa wawili, mpendwa mtazamaji, utakuta Mr. Kiarie Mwangi ni coordinator wa International Men's Day Kenya Chapter, na vile vile utakuta yani coordinator ni Miss Faith Nashipai, na huyu Mr. Kiarie Mwangi ni member wa hiyo harakati. Na unakuta tarehe 19 Novemba 2020 itakuwa ni siku ya International Men's Day, na siku hiyo Mr. Mwangi atakuwa anaonyesha sports and wellness. Kwa hivyo, na hii Fariji ina engage sana mambo ya community through sports. Kwa hivyo, kuna maswali ambayo kwamba nitaweza kuuliza watu kama hawa ili tupate kusonga mbele. Na swali la kwanza ambalo kwamba nitalitupa kwao ni the masculinity in the face of COVID-19. Yani, unaona katika COVID-19 kuna ubabe fulani baadhi ya watu wanajionyesha. Mtu anasema, "Mimi itanishika wapi hii COVID-19?" Tunataka mzungumzie swali kama hilo. Na swali la pili, what are some of the activities lined up in the coming days leading up to the D-Day, which is 19th of November 2020? Nafikiri mtajibu, mchaguane atajibu nini tupate kumsaidia mtazamaji.
Asante sana. And thanks for giving me an opportunity. For GOtv, tuko channel 806. For Azam, tuko channel 340. Marafiki zetu from Tanzania, karibu sana. Marafiki wetu wa Uganda who are preparing for elections, asante and karibu. Now, to the issue at hand, masculinity around the COVID-19. Tumezungumza pale kwa gazeti, tumeona kuna purukushani kidogo ya domestic violence. Some of these issues ndizo tunakuja kuzungumzia about men. Tunasema men wamekuwa affected na job losses. Tumesema men wamekuwa affected na retrenchment. In fact, tunatumia the three R's: retirement, Redundancy, retrenchment. Jambo la pili, kuna mental health. Mental health ambayo pia imeangaziwa sana na WHO kutoka August. Mental health ambayo pia dada yangu hapo hivyo awali amesema some of these things zinafanyika, ama with even our good professor, inaweza kuwa something ni mental health. Kwa hivyo tukizungumzia COVID, COVID-19 ilikuja as a pandemic na imetupata sisi sote. So we want to make it known that for man, na hii tunazungumzia haswa jana, kama ujana ni moshi, vijana haswa. We want to tell them, hii ubabe, hii kifua, tunasemanga kifua pale mtaani, it's now time to tone down, to adjust yourself, na uone, is your mind healthy, is your body healthy? Hapo ndipo tuko. Asante.
Naam, shukran sana, Mr. Kiarie Mwangi kwa masala haya. Na kijana, tafadhali, popote ulipo, jikaze upate kuvaa barakoa, kusanitize wakati wote, kuosha mkono wakati wote na kumaintain physical distance, kwa sababu ubaya wa COVID-19 ni kwa kuwa vijana kidogo wanaweza kuwa carrier, lakini mzee akipatikana anaenda. Kwa hivyo kijana, kama una baba, mama, watoto pale nyumbani, jichunge, kwa sababu usiwapelekee watu maradhi, kwa sababu utakuwa umefanya jambo likubwa sana na libaya sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, "La dharara wala dhirara", hakuna kujidhuru wala kudhuru wengine. Kwa hivyo tujikazeni sana, hasa vijana ndio wanalaumiwa sana kwa kupeleka maradhi katika majumba, sababu hawajali kabisa. Kwa hivyo tujichunge sana. Tunakuja kwako, dada Nashipae, upate kutuambia baadhi ya harakati ama activities ambazo kwamba zinaandaliwa kabla ya hiyo siku ya tarehe 19.
Kwanza kabisa nishukuru shirika la AL HUDA_TV na wahusika wote kwa sababu ya kutupatia hii nafasi ya kuzungumzia International Men's Day. International Men's Day ni siku ambaye tunaangazia mambo ya wanaume na mtoto wa kijana, na siku hii tuna celebrate au kusherekea mwanaume. Najua wanaume wengi wamekuwa wakiniuliza, "Ah, kumbe kuna siku ya wanaume. Hiyo ilitokea wapi?" So International Men's Day ilianzia Trinidad and Tobago. Kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Dr. Jerome Teelucksingh, ambaye alianza kuicelebrate ile siku, alianza kucelebrate kwa sababu alianza kucelebrate babake. It was like a birthday commemoration for his father. Kwa hivyo akaanza kuicelebrate siku ile, na within no time tukaanza internationally, watu wakaanza kumark International Men's Day. Ikawa angetaka sana watu wajue kuhusu maneno ya kiume, mambo ambayo hayaangaziwi hata kidogo kwa nyanja zozote zile. Ukiangalia maneno ya wanaume na maneno ya mtoto wa kijana yametupiliwa mbali sana. So ikawa from there internationally kukawa na wanaume ambao wangetaka sana mambo yao yazungumziwe. Wakaanza, tukakuwa na internationally, kukakuwa kila nchi kuna watu ambao wana celebrate International Men's Day. So with that, Dr. Jerome akawa na International Men's Day Movement. So I'm part of the International Men's Day Movement, ambapo mimi ni coordinator wa Kenya. Na vile tunavyofanya ni tunaangazia hasa maneno ya contribution ya mwanaume katika jamii, katika familia, katika mambo ambayo ni ya kiume. Kisha tunaangalia, tuna celebrate role models ambao ni wanaume ambao wamekuwa ni role models. Tunaangazia mambo ya kijinsia au gender issues or gender equality in men, among men. Among men and also gender equality, men in gender equality. Pia tunaangazia maneno ya modeling ambapo tunasema mwanaume ni gumzo ya jamii na pia yeye ndiye mbegu ya jamii. Kwa hivyo mwanaume akikufa, hatuna jamii. So tunaangalia pia mtoto wa kiume kwa sababu in the man, in the boy child, we have our generation trapped in there. Then pia tunaangazia maneno ya health ya mwanaume, na ndiposa huu mwaka tumesema ya kwamba theme yetu ni healthy bodies and minds. Healthy bodies and minds ni kusema ya kwamba within COVID space wanaume wengi wamekufa, na wanaume wengi, tafadhali mwanaume ambaye aliye mahali popote alipo, vaa mask, keep your distance, Observe COVID guidelines na tuishi beyond COVID. Ni muhimu tukuwe na wanaume beyond COVID. Wanaume ndo wamekufa sana, wanaume ndo wengi wamelazwa hospitalini, wanaume ndo wengi wanapatikana kwa mahospitali za mental health. Inabidi tuanze kujichunga kama wanaume na tafadhali, let us keep the COVID guidelines.
Naam. Unajua, tukiyazungumza mambo haya, tunakuja pia kuangalia jambo la kwanza ambalo kwamba ni muhimu sana kwa mtazamaji kuelewa ni kwa kuwa msimamo wa AL HUDA_TV huwa ni kwa kuwa hizi siku zimewekwa, huwa si ati msimamo wa AL HUDA_TV, kwa sababu siku ziko. Kwa mfano, siku ya Krismasi ni tarehe 25. Hiyo ni siku inajulikana ulimwenguni, iko ndani ya kalenda. Kwa hivyo sisi kama wanahabari hapa katika AL HUDA_TV, hiyo siku tuweza kuitaja kwa hivyo, lakini si kwa ati ndio imani yetu ni vile. Na vile vile ndio utakuta kuna baadhi ya mashekh hukwambia hakuna siku ya watoto, ya wanawake, ya nani, kwa sababu siku zote watoto wanafaa kuwa sawa, lakini ni siku ambayo kwamba iko ndani ya kalenda. Hilo ni jambo ambalo kwamba unafaa uelewe, ujue tu si msimamo wa AL HUDA, ni kitu kiko internationally. Na ndio unakuta kuzungumzia masala ya masculinity na mambo ya wanaume ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unajua unapoangazia kama katika Uislamu, huwa ni kwa kuwa mtu akifa, mali yake ni automatic ataenda kwa nani? Ikiwa mtu ana zawadi kumpa mtu, humpa akiwa yuko hai katika Uislamu. Lakini ukishakufa, hakuna mtoto anaweza kupatiwa kitu zaidi ya mwingine katika Uislamu. Ni automatic. Hata kama kuna mtoto alikuwa mbaya sana kwako, atapewa same na wenzake, yani kulingana na sheria. Lakini unakuta sasa kuna wanaume kama katika Wakristo huwa sivyo. Unakuta kidogo kugawanya huwa ni shida. Ndio maana inakuwa ni vizuri mtu aandike will. Na ndio unaona former cabinet minister Kamotho, unapoangalia katika gazeti la The Daily Nation na vile vile gazeti la Standard, unakuta page ya 7, "Kamotho's widow, children fight over shilling 250 million estate." Yani wewe unakufa kama mwanaume, kwa nini usiandike will? Kwa hivyo unakuta kuna mambo mengine, hata tukizungumzia International Men's Day, inataka wanaume wapewe mawaidha. Na ndio ningependa nyinyi wawili mtoe mawaidha kwa wale wanaume ambao kwamba wanatutizama hapa, ambao hawajaandika will zao. Ni muhimu mtu aandike will. Kwa hivyo nafikiri nyinyi wawili mjue nani atatoa nasaha kama hii, kwa sababu ni makosa sana unawacha watu wakiteseka duniani kwa sababu kuandika will.
Ni makosa.
Nafikiri nitaanzia na niseme kwanza, asante sana dada yangu Faith. Wanaume na sisi pia tuko na hiyo ugonjwa kama wanaume. Sisi wanaume tunasema tutaishi zaidi. So kwetu tunasemanga kuandika will ni mtu ambaye anatuacha, ama kuandika will ni kunimulikia kifo. That's what tunasema. Kwa hivyo, one of the things tunasema ama tunapata katika hii the world na men ni men ambao wanajiamini, wanasema ati mimi will siwezi wacha, manake nitakula mali yangu nikiwa hai. Shida inakuwa ukifa unaachia wengine shida. But most importantly, na turudi kwa ile nini ya healthy bodies and minds. Nimezunguka kidogo na daktari katika, yeye akiwa Peace League Africa na mimi nikiwa Fariji, na kuna maeneo mengi tumezungumzia na vijana about hii miraa, drugs na vitu kama hizo, na unapata kwamba vijana, for example, wakikula miraa ama muguka, ni vijana wako miaka 18 to 25. Kuna kitu umetaja about lifespan ya mwanaume na mbegu ya mwanaume na uzazi wa mwanaume. Hayo ni yale baadhi ya maneno ambayo tutaangazia katika hii International Men's Day, because daktari, we tumezunguka na wewe katika Peace League Africa, sisi kama Fariji, unakuta vijana wa miaka 22 years wamekaa pale, mdomo iko hivi, umekula. Kwa hivyo akili yao yote wamekaa hapo. Huyu mwanaume akifika 35, 40 years, unaanza kusikia matatizo ya sijui liver, sijui maini, sijui nini. So unakuta pia kizazi cha wanaume, men in society, kuna upungufu kidogo.
Unajua, umezungumza hili jambo leo, ukanikumbusha kisa, na tutasonga mbele kimalizia hii kisa cha kijana mmoja. Wajua vijana wanajiingiza katika mambo ambayo kwamba hawayawezi. Kuna kijana alikuwa yeye amezoea hii miraa ya Meru hii ya miti hii. Sasa huyu kijana, siku moja jamaa akamdanganya ale ile ya kule kwetu Embu. Ile ni mibaya. Lakini asema, "Wewe leta," akaionja. Basi alipokula ile miti ya Embu, akatoka aenda kumtukana ule Meru ule. "Wewe mtu mshenzi kabisa, mpumbavu, umeniambia hii miti yani ina steam. Haina steam yoyote."
Kijana aambiwa na ule Meru, "Hebu jiangalie kijana chini." Kumbe hana chochote chini huku. Alikuwa amevaa kikoi akakitupa ile miti ilivyomshika, amwambie ule Meru, "We mjinga, hii kitu hata haina stimu yote." Aambiwa jiangalie, alikimbia, ndio mwisho kuacha miti. Yani haya ni mambo yanapata vijana. Unajua vijana wanajaribu kila kitu. Msichana ndio aanze kitu, huwa ni ngumu sana. Lakini kijana ndiye huanza kila kitu, akiambiwa vuta bangi kidogo, anavuta kidogo. Vuta pombe kidogo, anakunywa pombe. Lakini msichana utakuta ni wasichana wachache sana wanajaribu kitu bila kusukumwa sana. Kwa hivyo nitakuwa na nasaha muhimu kwa vijana wetu, msigusishwe kila siku. Tukingojea Men's Day, vijana kuweni wanaume wa kuwajibika. Sasa Bwana Kiarie, tunataka kwanza turudi kwa Sister Faith Nashipai. Media, social media traction of the event and who are the partners on board thus far. Tungependa kujua media traction unafanya nini ili watu wapate kujua mambo haya, na vile vile partners katika hii International Men's Day ni akina nani?
Lovely. So International Men's Day Kenya, katika Thriving Families tumepartner na Ministry of Gender, kwa sababu tukiangazia maneno ya gender, sio gender tu, gender haikuangi ni ya wanawake peke yake. Unajua Kenya tumesema ya kwamba gender, hiyo ministry ya gender ni ya wanawake. Hivyo ndivyo wanaume husema. Lakini tukosoe kidogo kwa sababu mimi ni partner na Ministry of Gender kama Thriving Families, na kazi yangu ni ku-engage men for gender equality. Na vile umesema ya kwamba wanaume hawaandiki will, there is something that is going to be launched on 19th of November, na hiyo itakuwa ni 3 Million Men Campaign. Part of the 3 Million Men Campaign ni kuzungumza mambo ambayo yanamsumbua mwanaume. Mambo ya will ni jambo ambalo linasumbua wanaume. So ni vizuri tuweze kuangazia wakati tutaingia katika community kuzungumzia maneno ya 3 Million Men Campaign, hiyo ndio mambo tutakuwa tukiangazia, baadhi, hiyo ndio, that is one of the things. So partners in celebrating International Men's Day. Tunaanza na Chiromo Mental Health Hospital. Chiromo Mental Health Hospital ni hospitali ambayo kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya kazi ya psychiatry, yani treatment ya mambo ambayo ni ya kiakili. Na wamekuja on board kwa sababu hiyo ni tunaangazia maneno ya mwanaume na hali yake ya kiafya, ya kiakili. Tukiangazia hayo mambo, tutakuwa na Twitter on 16th, tutakuwa na Twitter on gender-based violence ambayo itakuwa iko led na Chiromo. Pia on Friday saa 4, saa 5 tutakuwa pia na another panel discussion ambayo tutatuma posters on our social media accounts, ambapo mtazamaji tunaomba ujoin in ndivyo uweze kujifundisha kuhusu maneno ya men, suicide and depression. On the 18th, on Thursday next week, tutakuwa na discussion on gender-based violence and the role of men. Same tutakuwa, alafu tena jioni kesho tutakuwa na Africa Boy Child Network. Najua dadangu Rosemary amekuwa hapa before, atakuwa akizungumzia maneno ya mtoto wa kijana. On Friday tutakuwa na Papa Bear jioni, ambapo naye atakuwa akizungumzia maneno ya fatherhood na jamii. So tunaangazia maneno ambayo yanamhusu mwanaume during this time, during this period. Kesho tunatarajia kukuwa na webinar ambayo tutadiscuss kuhusu gender equality, mwanaume na mwanamke. Ni mambo gani haya ambayo yanatofautiana na kwa nini mwanamke na mwanaume wanatofautiana? Hapo tutakuwa na Ministry na State Department of Gender. Kisha next week tutakuwa na discussions, tutakuwa na Dr. Jenga ambaye atatupatia nuggets of wisdom. Ni vizuri pia tusikie kutoka kwa wazee kama vijana, ni jambo gani ambalo mwanaume akiwa mdogo anafaa kufanya ndivyo akuwe na a good state of mind. Kisha mwanaume ambaye ako mid age, kwa sababu Dr. Jenga ni a senior citizen, at the middle age, ni jambo gani ambalo Bwana Kiarie ama Dr. Hassan anafaa kufanya ndivyo asikuwe na a lot of challenges za mental health katika maisha yake ya baadaye. Kisha tuna partner na YMCA. YMCA watatupatia venue yao on Thursday next week. Tutakuwa pale YMCA. Wanaume ambao wataenda online na waregister ya kwamba wanataka kukuja physically, we have limited numbers. Kwa hivyo kama utakuwa pamoja, kama unataka kukua hapo, tutakuwa na AAR ambao watafanya physical check-up, free physical check-up.
Ya wanaume. So utapata BMI yako itaangaliwa, utapata sugar levels zitaangaliwa, utapata prostate screening itafanywa. Alafu pia tutakuwa na other partners ambao Chiromo watatufanyia mental health assessment. Sijui kama wanaume unaogopa sana kufanyiwa mental health assessment, but itakuwa mahali pale. Daktari, tafadhali njoo.
Naam.
Nairobi University iko tu hapo karibu. Please vuka daraja hapo chini, alafu uje tuzungumzie, upimwe, alafu utakuja kutupatia experience.
Itakuwa tarehe 19. Lakini mpaka nifanye ni register.
Lazima uregister online, na kuregister online unaenda www.thrivingfamilies.co.ke, utapata mahali pako na poster na link ya International Men's Day. Tafadhali link, piga kidole hapo, wacha tu register na tukuje tuweze kukua pamoja na watu wengine. In the afternoon, hiyo ni asubuhi daktari. In the afternoon tutakuwa na key speakers. Key speakers kwa sababu tunataka kuzungumzia na tunataka kusikia Principal Secretary wa Gender, what does she have for men in Kenya?
Naam, mpendwa mtazamaji, hii ni habari ya kuchekesha. Unajua vijana wengi wale washaivuta bangi, washaikula miraa na kunywa pombe wanaogopa kwenda. Ndio sio akisema we sasa pale ngambo nina wazimu. Unajua kwenda wewe wafikia uko sawa, daktari akwambia una wazimu, ukaanza sasa kukimbia, itakuwa ni balaa. Kwa hivyo nafikiri itabidi tulete mabouncer, mtu akianza kuhepa anashikiliwa asitoroke.
Hapana, si kitu intrusive. Moja, sio jambo ambalo ni intrusive, kwa sababu unajua wanaume mnaogopa sana kuchokorwa. Aya, jambo mental health na physical health yako ni muhimu sana kwako. Ni kama kuvaa nguo mwanaume. Lazima ujijue hali yako ya kiafya na ujue pia hali yako ya kiakili, ndivyo usichapane na mke nyumbani.
Kuna mzee mmoja asema hiyo prostate cancer check ifanywe ni wanaume tafadhali, inaweza kuwa ni balaa. Kwa hivyo Mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo kama itakuwa ni muhimu.
Sawa.
Kwanza kama hujawahi kupimwa cancer, mpendwa mtazamaji, ni muhimu sana kama binadamu uende ukapimwe, ufanyiwe body check up yote, kwa sababu wanaume wengi katika miaka ya uzeeni hupata prostate cancer. Kwa hivyo ni muhimu ukipata mahali inafanywa bure mahali kama pale, uweze kwenda upimwe, upate kujua uko sawa, sababu unaweza kuwa unajiona uko sawa, kumbe kuna mambo kidogo yameharibika mahali. Sasa kitu ambacho kama tutakuja kwako Bwana Kiarie, tuambie role of sports in aligning to the IMD 2020.
Asante. Lakini kwanza cha kwanza dadangu hapa hivi, Jumatatu tulikuwa naye saa 4. Na ukweli wa mambo na nataka tena nimwambie tena hapa, wanaume sisi tuogopa kwenda hospitali. Na nilimwambia Monday.
Sana,
Na nikamwambia by the time mwanaume anaenda hospitali huwa amebakisha hivi akufe.
Kweli.
Manake wanajitibu pale kwa chemist, wanajishika kiuzee kibambe hivi. Kwa hivyo ukiambia mwanaume aende hospitali kupimwa sijui sukari, sijui apimwe nini, angaliwe macho, afanywe nini, Ukimwi.
Apimwe ukimwi.
Mwanaume kabla yeye mwenyewe ajimudu tu aseme ati leo nimeamka, nimeenda, nimevaa suti, nimeenda kupimwa. Hayo ni mazungumzo ambayo kwa hii show ya Ujana ni Moshi tutazidi kuwapa nasaha. Lakini ukweli wa mambo nilikwambia Jumatatu, hakuna jambo ngumu kama mwanaume. Na daktari anacheka maanake anajua ni ukweli.
Kweli.
Lakini daktari, sasa nauliza wanaume hivi, na nikauliza Kiarie na hakuwa anajibu. Nikamuuliza, unaogopa shindano ama waogopa kuulizwa maswali ama ni jambo gani ili ambalo mwanaume anaona ni gumu sana, haezi akaenda hospitali kupimwa? Kwa sababu ukikosa kuangalia afya yako, ujipate labda mwanaume labda ajipate ako na kansa na apate ako stage 4, ataanza kujiambia, laiti ningejua, ningeanza kufanya hii test mapema, ningeenda na ningepimwa, na labda ningejaribu kuzuia kifo. You know, unge postpone kifo kwa sababu ungetibiwa na hiyo shida iishe.
Sasa tuingie kwa sports. Sorry, sorry, daktari, wacha nikujibu hiyo swali.
Naona nao time inatupungia mkono.
Pole.
Ni kana kwamba utaweza kuanza na swali hilo tukitoka katika mapumziko. Watazamaji, tunaomba kwenda katika mapumziko mafupi. Katika mapumziko kama haya, fikiria ya ulioambiwa kuhusu kwenda kupimwa mwili wako na kufanyiwa check up, sababu ni jambo la muhimu sana, mpendwa mtazamaji. Watazamaji, tumekuwa nawe tangu katika hii sehemu ya pili, ambapo tumekuwa tukizungumzia mental health na mental body, Tukiangazia vipi tutasaidiana katika kuweka jamii pamoja, na vile vile International Men's Day ambayo tumeizungumzia, na nakwambia ni tarehe 19 Novemba 2020, iwe katika diary yako. Na mpendwa mtazamaji, katika mapumziko, kumbuka kutumia jumbe fupi, kutupigia simu na vile vile kuwasiliana nasi katika Facebook yetu ya AL HUDA TV na AL HUDA_TV, na vile vile Twitter @alhuda_ke, na vile vile YouTube alhuda_tv, na vile vile katika Facebook ya Hassan Omari, na Twitter @OmarKinywa, na vile vile Instagram hassan.kinywa. Kwa hivyo tupigie simu yako, tutumie maombi yako na vile vile maswali yako ili tupate kusaidiana mahali kama hapa, na usibanduke.
Royal Swiss Bakery was started in 2018. This is a true journey of growth, patience, and resilience. When we started, we only had a single oven, one manual slicer, a mixer machine, and one delivery truck. We had very few delivery points and only one depot. To date, Royal Swiss has grown immensely in production and marketing. Currently, we own 30 trucks, eight ovens, four slicers, five mixer machines. This, by all means, is growth. Royal Swiss Bakery has 11 varieties of bread. With our dynamic varieties, our core value is to please our clientele and bake breads according to their desire. Here at Royal Swiss, all safety precautions are considered during production, packaging, and transportation of the Royal Swiss bread. Royal Swiss Bread, always soft and fresh.
Ukiona, sema. Ukisikia, sema. Ukishuku, sema. Ripoti tatizo lolote la usalama kupitia SMS 988. Namba yako haitaonekana. Ujumbe huu hautakugharimu chochote. Weka akaunti yako na mtaa ambapo uhalifu unatendeka. Mulika uhalifu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa.
Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana sana katika Nasaha kwa Umma Show, katika runinga yako AL HUDA_TV, ambapo leo tuko katika sehemu ya Ujana ni Moshi. Na tangu mwanzo, mtazamaji, tumeangazia magazeti, tukatoka magazeti, tukazungumzia masala ya mental health na wellness, na sasa tuko katika sehemu ya maswali kutoka kwako mpendwa mtazamaji. Tukumbusha tu mtazamaji, katika show kama hii unami ndugu yako Al-Haqir Al-Faqir Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dr. Hassan Kinyua Omari, na vile vile tuko na dada Nashipai na vile vile Mr. Kiarie Mwangi, ambao wote hawa watakuwa hapa kusaidia nasi katika hayo tuliyozungumza. Na tutaenda moja kwa moja kwa swali ambalo kwamba Mr. Kiarie tulikuuliza kabla ya kufunga kipindi kuhusu role of sports, lakini kabla hapo naona kuna simu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nafikiri tumempoteza huyo katika mitambo. Kwa hivyo tuambie role of sports in aligning to the IMD 2020.
Sports tunasemanga it is the universal language. Sports tunasemanga it is the language that cuts across age, tribe, social status, na hata religion, sports. So, Kwa healthy mind and bodies tunasema wellness is part of the general well-being ya mwanaume, ya a man. Na tuna encourage a lot of men to take up sports. Sports si lazima ikuwe ni ile sports ile ya bidii, ama ile competitive sports tunasema. Sports inaweza kuwa as light as jogging, sports inaweza kuwa as walking, na tunasema wellness is categorized into three. Tunasema wellness, kuna mental wellness, ile sasa hiyo sports, through sports, ile kuchangamka akili, una relax akili. Sports tunasema ni physical. It is encouraged you break sweat for 30 minutes, either through brisk walking ama morning jog, ama kama labda daktari anacheza golf, hatujui. Unajua, lakini sports, taking up sports. Ile ingine inaitwanga social wellness, na hapo hivyo ndio nataka tuangazie katika hii International Men's Day. Hakunanga kitu hushikanisha watu ama wanaume kwa ujumla kama sports. Socially, wanaume wawili wanaona game pamoja, wanaona football pamoja, hapo kuna hawker na kuna CEO, wameshikanishwa na sports. So wakati tuna encourage men wa take up sports, pia tuna encourage socially. Katika hiyo mazungumzo ya sports ndio biashara zinaingia. Katika mazungumzo ya sports ndio hata ile kujuania hali. Kuna pale ulisema ati wanaume need to talk more. Wanaume wanafaa kuzungumziana. Unlike wanawake, wanaume hawana chama, hawana vikundi vikundi vingi na opportunities mingi za kukaa pamoja. Sports inakuanga one of those vikundi. Venye nimesema, labda sijui kama daktari anachukua golf, lakini wanasemanga kwa golf, kabla uende sijui 18th hole, kabla sijui ufike wapi, mmekuwa mmezungumza biashara mbili tatu.
Sana, sana, sana.
Asante. Sasa hiyo ndio about sports and wellness.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, nafikiri karibuni nitajiunga na golf clubs nipate mix za golf. Wajua watu wengi wakubwa unakuta wanakaa kule kwa golf, ndio unakuta tenda kubwa kubwa zinatupagwa kwa watu wa golf. Kwa hivyo mimi na wewe Bwana Kiarie inabidi tujiunge na golf, lakini si rahisi. Nasikia golf club nyingi kujiunga, ile za rahisi, zile za mitaani mitaani ni 100,000 kuwa member. Na kuna mahali nafikaga unalipa 1 million kuwa member. Hata kusajili hizo golf clubs, lakini ni mambo marefu. Sisi ni kukimbia kimbia hapa Al-Huda, hapa kuna kiwanja cha mpira ndio tunakimbia kimbia, lakini tunaingia kwenye golf. Naam, na mpendwa mtazamaji, nataka kusoma baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wameweza kuwasiliana nasi, kama Sharif Maalim asema shukran sana Dr. Hassan na Nasaha kwa Umma kutuelezea kuhusu kufanya check up za mwili wetu ni muhimu sana. Yusuf Abdullahi An-Naufali asema mama, hongera kwa kupigania haki za vijana. Asema yeye anaonaga siku zote wanaume wanapigania haki zao, wanawake haki zao, wanaona mama akipigania haki za vijana itakuwa ni vizuri na sisi pia tujitolee kupigania haki za wasichana. Ali Ringo naye anasema anashukuru sana, na vile vile Fatush Juma na Amina Abdullah wanasema watakuja katika hiyo International Men's Day. Mwanamke anaruhusiwa?
Karibu.
Aha, naam, unajua naona huyu Fatush Juma akisema atakuja, nikashangaa atakuja vipi na ni International Men's Day. Na vile vile Abdulrahman Mtumi na Salim Hemedi kutoka kule Mombasa na Amina Mwamburi wanasema ikiwezekana mwaka ujao muipeleke hii function iwe Mombasa. Ehe, tupate kutembea kwenda Mombasa. Na vile vile Richard Shalo anasema shukran sana, angependa kujua, je, mko na idadi maalum au kama mkifika mnafunga ama idadi imefunguliwa? Na pia anataka kujua kama mshafungua website tayari watu kujisajili kwa sasa.
Tumefungua website. Asante sana daktari, na asante kwa wasikilizaji ambao wako willing kukuja. Kwa sababu ya COVID na government regulations na COVID na vile ambavyo President last week alisema ya kwamba tunafaa kuhold one third ya wale watu ambao wanaweza kuwa katika eneo moja in a certain given time. For this particular session, asubuhi tutakuwa na session ambayo itakuwa na testing na assessments na hivyo vitu vyote. We are only planning to hold about 100 men. Now, tukihold hao 100 men, hawakuji wote mara moja. That is why tumesema tafadhali register. Kwa sababu ukiregister, we are going to be able kukupatia wakati wako wa kuja. Tukikupatia wakati wako kama ni saa 1, usikuje saa 2. Manake, usikuwe Mwafrika, usikuwe hata tukue wazungu. Ukipewa saa 3, fika hapo kabla, fika kwenye gate kabla saa 3, ndivyo watu wa saa 3 wakuwa wanatoka, wa saa 2 wakuwa wanatoka na wewe usajiliwe kuingia ndani. In the afternoon, tuko na very few people.
Kuna very few people ambao we are having again about 100 people, 80 to 100 people, kwa sababu YMCA ile area ambayo tumepewa haiwezi ika hold more than that number. Now, tukihold hiyo number, we are going to have streaming live. Streaming live itakuwa kwa International Men's Day Facebook, International Men's Day Kenya Facebook page. Pia tutakuwa kwa Twitter, na pia tuta stream kwa partner websites. So Thriving Families becomes a partner there to IMD, na kwa hivyo tuta stream live kwa Thriving Families. Nafikiri hata Fariji tuta stream, na pia any other partner ambaye atakuwa available, tutakuwa na streaming live. So kwa wale guest ambao wataregister to attend online, you will attend online. We are going to give you all the details about the different channels ambazo tutakuwa tukitumia. Ni muhimu sana uregister online because after that pia tutatumia wanaume, tusikizane hapa, tutatumia wanaume an online mental health assessment ambayo we mwenyewe utajifanyia, na pia tutakutumia results immediately. Kwa hivyo ni vizuri ujisajili, na ndivyo hata tuweze kuwa tukizungumza na wewe baada ya International Men's Day. Asante sana, daktari.
Shukran sana. Namuona Sheikh Shabib Mushangi kutoka Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies, asema shukran sana. Yeye asema, uliposema "we will hold 100 men", asema ulimaanisha "we will serve 100 men".
Yes.
Okay, na shukran sana mpendwa mtazamaji, alikuwa anamaanisha they will serve 100 men, not holding. Unajua, ukifikiria holding itakuwa ni mambo mengine, kwa hivyo they will serve 100 men. Kwa hivyo wewe jipange upate kwenda kutizamwa na kusaidiwa, sababu unapojijua afya yako, mpendwa mtazamaji, unaishi maisha mazuri, na unajua ujana ni moshi.
Ujana ni moshi.
Sasa unapokuwa kijana, usiangalie maisha yako, ndio unakuta kuna mtu huzeeka akiwa na miaka 30, anakaa ni kama mtu wa miaka 60.
Ndio.
Kwa hivyo lazima vijana wajichunge. Unakuta kuna vijana wa miaka 33, 34 hawana meno hata mamoja. Walikuwa kazi yao ni kuchonga, wapigi mswaki. Sasa hiyo, mtazamaji, wewe fanya lolote, lakini chunga afya yako. Hakuna kitu muhimu kama kuchunga afya yako. Mr. Kiarie, Kuna kijana wanasema hizi event wewe utaja kila saa, mnazifanyia wapi?
Naam.
Hizi games unasema una sports, mnazifanyia wapi nyinyi?
Okay. Kwa wakati huu tunafanyia four locations. Tuko Jericho, tuko Kiambiu, na kutoka hii Jumapili tuko Dagoretti BP Stadium. Tuko na tournament na tuko na kutoka last week but one tumeanza ya wasichana. Wasichana ambao sasa tumeita reproductive health conversation through sports. Tunazungumza na wasichana na tunaleta madaktari kuzungumza nao maneno ya kisichana, lakini tutatumia mpira, tutatumia sports kuwaleta pamoja. So ni Kiambiu, Jericho na Kawangware.
Daktari, mimi nina ombi moja kwa Bwana Kiarie. Wakati unazungumza, mi kazi yangu ni kuzungumzia mtoto wa kijana. Mimi ni mama, daktari, nikwambia niko na vijana wanne, watatu.
Naam.
Sasa, wakati unazungumzia msichana na reproductive health, yani afya yake ya kiuzazi, si ndio?
Kabisa.
Kijana umemwambia kuhusu afya yake ya kiuzazi? Na alafu kesho msichana atapachikwa mimba na ule kijana. Sawa sawa. Kwa nini msizungumze na kijana ndivyo aweze kumprotect dadake yule?
Na hayo ndio yale mazungumzo, na asante kwa kunialika katika International Men's Day Kenya Chapter 2020, manake hayo ndio ile itakuwa take home ya Fariji. So that pia sisi katika mikakati yetu tukue katika hayo. Na pia kwa hiyo tu conversation, daktari ananiangalia kijicho pale. Peace League Africa pia wanakuanga katika zile za peace, manake hiyo pile inaitwa ideology, ile peace. Kwa hivyo pia yeye labda pia tumwambie akuje katika ground mikakati, yes, tuzungumzie vijana, tuambie hali ya vijana na pia tuambie maneno ya kike.
Naam.
Asante.
Shukran sana, mpendwa mtazamaji. Namuona Sheikh Abdurrahman Kithinji kutoka kule Embu ananiambia, "Dads are most ordinary men turned by love into heroes, adventurers, storytellers and singers of songs." Naye Ustadha Safia Abdallah Rashid kutoka Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies. Nakumbuka huyu ni katika wapishi, takriban wapishi bora zaidi nchini Kenya.
Ambao vyakula vyao vimeliwa mbali sana, vimeliwa Haji, vimeliwa Kenya, vinaliwa mpaka katika ikulu kadha. Anakwambia six things that guarantee your Jannah. Anakwambia first, lower your gaze. Kwa hivyo kama we ni mwanamume unatembea barabarani, Ustadh Sofia Abdul Rashid anakwambia ule wanaume, tunazungumzia Men's Day, anza kuangalia chini. Ukiona mara ya kwanza wewe inamisha. Ya kwanza una makosa, lakini ukiona hapo sasa inamisha. Akwambia la pili, prevent your hands from harming others. Wanaume ni ile kujizuia kupiga wengine na kudhulumu wengine. Ustadha Sofia Abdul Rashid anakwambia la tatu, when you speak say the truth. We mwanamume unapomwambia mke wako kitu, mwambie ukweli.
Tafadhali.
Ikiwa unasafiri kwenda Mombasa safari ya kazi, mwambie naenda Mombasa safari ya kazi. Ikiwa unaenda kukutana na rafiki zako kula kitu fulani, waambie tunaenda mahali fulani kula kitu fulani, kwa sababu kuna kisa ambacho kwamba tulikuwa juzi tumekaa na mashehe pale Maulidi ya Thika, Ustadh Shuaib na Ustadh Salim na Saida Muhammad, tukatolewa kisa cha watu Ijumaa wanaume wanasafiri kwenye gari, hiyo gari inaelekea Naivasha. Mmoja alipopigiwa simu akasema hata ndio tumefika Voi, mwanamume huyo. Wa pili alipopigiwa simu akasema ndio tuko Tharaka Nithi. Watatu akapigiwa simu akasema hata ndio twavuka bridge ya kuingia Embu. Sasa kuna mama mzee, yeye alikuwa hajui njia, aliulizia town gari ya Naivasha ni gani, akamuuliza dereva wako Mai Mahiu, kwani hii gari inaenda Mombasa ama inaenda Meru ama inaenda wapi? Ule dereva akamwambia hao wote ni warongo, wamedanganya bibi zao. Kila mmoja alimdanganya na safari, ndio maana unasikia anasema hivyo. Akashtuka mama. Kwa hivyo tuache kusema urongo, sababu mpendwa mtazamaji, hii urongo si mzuri. Unajua dada, shida ya kusema urongo, unaenda Naivasha wewe kufanya hapi, umwambii mke wako, unamdanganya mimi naenda Voi kazi, ama nenda zangu Meru kazi, ama nenda zangu yani sehemu fulani.
Voi. Kazi.
Sasa kunaweza tokea ajali barabara ya Naivasha, bibi yako hata atashtuka, atasema kwa nini shtuke, bwanangu ameenda Voi, kumbe ulikufia kule. Kwa hivyo ni vizuri tuseme ukweli. Anakwambia fulfill your promises. Mwanamume, a man keeps promises. Na lingine, when you are entrusted with something, carry out that. Mwanamume, umeachiwa amana mtoto watu, kwa mfano, chunga. Umeenda kusaidia mke wa watu, labda wewe umesafiri Bwana Kiarie, unaniambia mimi nimeenda Amerika, please na kutumia shilingi 2,000 mpelekee mke wangu. Nisitumie ile nafasi kwenda kwa mke wako sasa kufanya mambo mengine, niende tu mpelekee pesa na niende zangu. Kwa hivyo la mwisho, Ustaz Sofia anakuambia safeguard your private parts. Hata Qur'an nakwambia hivyo hivyo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nasaha umepatiwa ni Ustaz Sofia Abdalla Rashid. Lazima tushike hizo nasaha sita ili tuangalie Men's Day ije kwa salama salimini, ama sivyo watu wengi wataumia sana. Nafikiri kuna simu, utachukua simu kama kuna simu. Aha, mpendwa mtazamaji, naona tumepoteza simu. Kitu ambacho kwamba tumeambiwa dada Nashipai, kuna mmoja ameniambia ameingia kwenye website akaona International Men's Day nyingi. Ni gani katika hizo?
Nimesema watu waangalie International Men's Day from Thriving Families page. Kwa sababu hapo ndo tumeweka link ya mtu kuregister Kenya.
Oho. Oho.
But hasa tunasema International Men's Day Kenya 2020.
Aha. Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji, nafikiri hapo tumesaidika. Mr. Kiarie, kuna mtu amekuuliza ikiwa mama wanapigania haki za wanaume, je, nyinyi Fariji mnapigania haki za wanawake?
Ndio, na hapo ndio tena nakurudia, nasema sisi tumeanzisha tournament ya reproductive health ya wasichana. Tumechukua wasichana kati ya 13 to 16 na sasa hii ni wiki ya tatu, na slowly by slowly pia sisi tunataka pia tukue katika ile space ya kuzungumza na wasichana venye.
Naam. Shukrani sana mpendwa mtazamaji. Zile rai nilizosoma mbili zilikuwa zimekuja katika Facebook yetu ya AL HUDA_TV. Sasa naingia katika Facebook yetu ya Hassan Omari, napo tuangalie nani walioingia ndani. Ndani yake kuna dada Christine Geshure anasema thank you so much, you are doing wonders. I want to come to AL HUDA_TV. Sister Christine Geshure, you are most welcome to come to AL HUDA_TV. Na Yusuf Abdullahi Anaufali anasema nao ni kazi nzuri mnaofanya jamani.
Bwana Victor Miseda anasema mnafanya kazi mzuri, na vile vile tukimwangalia Fuad Hamis asema excellent people, men should be men and women should be women. I don't know what he means. Na mtatueleza nyi wawili what does that means. Na vile vile Mohamed Tahir Kana kutoka kule Athi River asema Mungu awabariki sana, mnafanya kazi mzuri sana. Rukaya Njeri Hassan akiwa kule Embu asema show ni mzuri, kwa hakika lazima wasichana wafundishwe kuwa wasichana na wanaume wafundishwe kuwa wanaume. Nafikiri ametutafsiria ile men should be men and women should be women. Yani maana wewe ukiwa mwanamume, Bwana Kiarie, uvae hivyo ukae hivyo, usije kutoka saa nyingine ukaanza kutoboa masikio, kutoboa mapua, unashangaa huyu ni mwanaume namna gani? Na ikiwa ni mama saa nyingine kama Nashipai unamkuta ati anavaa matroza mpaka anamshinda na bado anajikaza nayo. Kwa hivyo nafikiri ni nasaha mzuri sana. Na Abdallah bin Musa Sharifu anasema Mungu awabariki na muendelee kusaidiana. Hassan mwana wa Ali asema hata dada Nashipai tunapenda Kiswahili chake. Lakini kitu ambacho kwamba nimeomba kwa siku ya leo, kama inavyokuwa mara nyingine, Athman Shali Daud ameniomba mnapoondoka hapa muweze kupatia watu nasaha pia kwa lugha ya nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tukikaribia mwisho, kila mmoja kama unaijua lugha nyumbani, nisikulazimishe ukatukana watu hapa ikaleta shida, kwa sababu unajua binadamu kuna wengine lugha za nyumbani wamesahau. Haj Maulid Makoha asema imizeni watu pia kusoma sana. Anasema katika theme yenu siku hiyo muhimize watu kutoka kuhusu kusoma, kwa sababu unaona sasa tumefikiria mahali MCA anaambiwa lazima awe na degree.
Ndio hiyo.
Ma MCA wamechanga pesa, waenda kotini kuondosha hiyo sheria, lakini maadamu imewekwa mara ya kwanza, hata kama mtafaulu labda kuiondosha, itakuja siku moja.
Ndio.
Kwa hivyo wewe MCA rudi usome, hakuna shida kusoma.
Kabisa.
Unajua siku hizi Mr. Kiarie, kusoma ni rahisi sana. Hata kama wewe pale uko nyumbani ukuingia hata class 1, usimlaumu babako na mamako, walikuwa ni hali mbaya labda. Wewe enda book exam ya KCPE kwa Ministry of Education na utaruhusiwa kufanya. Wewe ambao kwamba ukufanya secondary school, enda ubook KCSE na ufanye hiyo exam privately. Baada ya hapo grade utakayopata yoyote utaweza kufanya degree, bora uwe na subra. Kwa hivyo ma MCA tafadhali kwendeni shule mukasome, na kila mmoja turudi shule tukasome, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kusoma. Hakuna kitu kama kusoma. Kwa hivyo ni nasaha mzuri kwa mnaambia siku hiyo mkiweza musisitize sana kuhusu kusoma.
Masomo.
Nafikiri hiyo ndio kazi kubwa sana. Namuona Bwana Andrew Mwendwa kutoka Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies asema shukrani sana Dr. Hassan kwa kuzungumzia kusoma. Anasema wao Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies wamejitolea haswa kuwa upgrade walimu wa madrasa kusoma lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Bwana Kiarie, nafikiri itakuwa ni vizuri sasa, na Zaria Hassan naye anasoma, watu pia wasome sana Quran, na Juma Kesra na Mukoya Aiwa wanasema kusoma ni muhimu sana. Abdul Aziz Mkombozi Abdul Malik asema hakuna kama kusoma. Tukifikiria Men's Day, tuambie men are the ones who go to school. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sasa kuwaruhusu mtoe nasaha zenu kwa lugha mbili. Tukimaliza, nafikiri tutaanza na raundi ya kwanza, ama vizuri utoe kwa lugha ya nyumbani, alafu fasiri unavyosema kwa lugha ya Kiswahili, na wewe pia lugha ya nyumbani, alafu ya Kiswahili, alafu tufunge show kwa siku ya leo.
Asante sana. Kwanza kabisa nataka kushukuru hii show ya Ujana ni Moshi, na kwanza na kuna jamaa anaitwa Hamisi. Hamisi tulimwalika hapa na tukasema yeye amejifundisha kusoma through kuangalia, through observation. Leo hii nimeshika barakoa. Barakoa hii amenitengenezea ya Fariji. Na jana tumezungumza na yeye na anasema akipata nafasi ataweza kutengeneza hizi zingine. Kwa hivyo tunataka tumshukuru. Hii tunasema katika Ujana ni Moshi. Hatuiti tu wageni, tunazungumza tunaenda. Pia tunawafuatilia. Ila tufanye hivyo. Sijui daktari leo unashika pia?
Unajua mimi nimemnyang'anya hii, na hii imeandikwa Don't Run Alone Hebrew. Hii ni Biblia. Ninamwambia enda nitafutie pia moja aiandike aya Quran pia anipatie. Hii lakini nimenunua kuonyesha Uislamu kwa kuwa ndugu zetu wa Kristo wanaandika mpaka ujumbe hapa. Hii imeandikwa Don't Run Alone na hii ni katika kitabu cha Hebrew 12:1. Kwa hivyo na sisi Waislamu lazima tuwe pia na aya za kupatia watu hasa wakati wa mwezi wa mfungo sita. Kwa hivyo ni muhimu sana. Sasa nafikiri tutoe nasaha tupate kusonga mbele.
Asante. Sasa ya nasaha kwanza, Kwa Kikuyu. Kwa Kikuyu tuugaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Hiyo ni ujana ni moshi imetafsiriwa.
Asante.
Asante sana kwa hiyo.
Na kwa kumtafsiria mtu ndio aelewe vizuri maneno haya ya Bwana Kiarie, inamaanisha ujana ula uzee. Ndivyo inavyomaanisha.
Ndiyo.
Yaani ule ujana wako huwa unakula ule uzee. Kwa hivyo ukiwa kijana jikaze sana, akina Nicholas, akina Alex, akina nani, tumieni ujana wenu vizuri, kwa sababu kuna siku mtaanza kuwazee kama sisi, mambo yaanze kuwashinda. Shauri yenu. Naam.
Asante. Najua watu wanatarajia nizungumze kwa Kimasai.
Naam.
Sasa nataka kurekebisha mambo hapa ya understanding.
Naam.
Ya kwamba mimi ni Mkenya.
Naam.
Na daktari, mimi ni Mkenya kwa sababu nimetoka Ukikuyuni, nimetoka Umasaini, nimeolewa Ukambani. Sasa jameni, nitazungumza gani?
Oh, wewe tu zungumza lugha ya Kiswahili pia, hakuna matatizo.
Asante. Sasa ningetaka kuuliza wanaume, usipokuwa mwanaume wakati huu na usimame kama mwanaume na ufanye mambo ambayo tumesikia leo, ukuwe mtu mwaminifu, ukuwe mtu ambaye unafuatilia maneno yako, ukuwe mtu ambaye ukipewa kazi unaifanya. Ule kijana ambaye anakuangalia na ule mtoto wa kiume ambaye anakuangalia, ataangalia nani na atakuwa nani kesho? Wewe mwenyewe mwanaume, wewe ndiyo mwanga saa hii. Kesho ule mtoto mwenye unalea ndiye mwanga wako wa generation ambayo inakuja. Kwa hivyo usiposimama imara na ufanye kazi vile unavyostahili kufanya na ukuwe mwanaume ambaye tunatarajia katika jamii, basi tuko na shida. Tafadhali tuondolee hii shida. Asante sana.
Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji. Nami nasaha yangu, mpendwa mtazamaji, ni sote tufundishe watoto wetu lugha za nyumbani. Mpendwa mtazamaji, kuna Wakenya wengi hawajui lugha za kwao nyumbani kabisa. Mimi nimeona vijana wengi sana wa Kiarabu ambao kwamba mimi ndio nimewasomesha Kiarabu. Wako wengi Kenya, zaidi ya 200 nimewasomesha mimi Kiarabu, na wao ni Waarabu lakini nimewasomesha mimi Kiarabu. Na kuna vijana ambao kwamba wengine ni wa Kihindi, wafundisha kwa Kihindi watu wengine, na wengine wa Japani. Lazima ufundishe mtoto wako lugha ya nyumbani na lugha pia ile ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza na lugha zingine, kwa sababu kama inavyosema constitution yetu, our identities and our cultures are our diversity and our pride. Kwa hivyo usione haya kuzungumza lugha ya nyumbani, kwa sababu lugha nyumbani ni identity yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwambia, "Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Waja'alnakum, tumewajalia, shu'uban, makundi mengi, wa qabaila, na makabila, litaarafu, ili mpate kujuana. Lakini Allah akatuambia, inna akramakum, hakika ule mbora zaidi kwenu nyinyi, atqakum, ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Wapendwa watazamaji, tunakushukuru sana kwa kutazama Ujana ni Moshi katika hii show ya Nasaha kwa Umma. Kwa hivyo tutakukumbusha tu, Nasaha kwa Umma inakujilia kila Jumatatu hadi Alhamisi saa 5:30 hadi saa 7, na marejeleo yake ni saa 1 magharibi hadi saa 2:30. Mungu akubariki na uzidi kutazama AL HUDA_TV. Shukran.
Nasaha kwa Umma, brought to you by Royal Swiss Bakery Limited. Partnerships. They're what make us who we are. Royal Swiss, the bread that has grown bit by bit since 2017, the bread that has grown patiently and resiliently, has seen a great partner, one that has walked with us to make our bread always soft and fresh, a partner that has been around for over three decades. Thank you to the mark of trusted quality. Here at Royal Swiss, we say thank you to Pembe Flour Mills. Pembe Flour has made the Royal Swiss bread unique to our clientele and stand out. Asante sana. Royal Swiss, always soft and fresh.